Bismillahi rahmani rahim. Walinikahi arkanun, ina ndoa nguzo. Walinikahi arkanun, ina ndoa nguzo. Alawalu sighatu sariha, ya kwanza ni tamko lililo wazi, walau bila ajamia, japokuwa ni kwa lugha ya Kiajemi, lugha isiyokuwa ya Kiarabu, Kiswahili, Kihindu, Kibantu, Kiingereza, wasikia Kichina. Liman yuhsinu larabia, kwa yule ambaye yuhsinu larabia, anayejua lugha ya Kiarabu, la bilkinaya, sio kwa mafumbo. Fala yasihu illa biijabin munajazi, haiswihi ndoa ila kwa ijabu yenye kupitishwa. Wa huwa na hiyo ijabu ni kusema zawajituka au ankahatuka, yaani maneno haya maana yake ni kwamba nimekuozesha. Lazima maneno hayo yatokane na walii au wakili wake, amwambie yule anayemuozesha zawajituka au ankahatuka, kwa maana nimekuozesha. Wa kabuli, na vile vile ipatikane kabuli alalfauli, juu ya haraka. Kabuli ni maneno haya Wa huwa na hiyo kabuli ni kusema tazawajitu au ankahatu au nakahatu. Tazawajitu nimeoa, au nakahatu kutumia matamko mawili. Au kabiltu nikahaha, au nimekubali kumuoa. Au kabiltu tazwijaha, au kusema kabiltu tazwijaha, nimekubali kumuoa. Falau iktaswara, lau kama atafupiliza yule ambaye kwamba anaozeshwa, ala kabiltu, juu ya kusema tamko nimekubali, asema lam yanaqid, haifungamani ndoa. Akiamua Bwana Abdallah ibn Salim, nimekuozesha binti yangu Majuma binti Abdallah kwa mahari yake mliyokubaliana, basi yule aseme nimekubali kumuoa, si aseme tu nimekubali. Sawa eh? Ni vizuri aseme nimekubali kumuoa kwa mahari tuliyokubaliana au kwa mahari iliyotajwa. Walau qala zawijini, na lau kama mume anamwambia walii kwamba zawijini, niozeshe bwana binti yako, faqala zawajituka, yule walii akamwambia nimekuoza au nimekuozesha, wanasema swaha, imeswihi. Mume ndiyo kamwambia baba yake mkwe kwamba niozeshe mzee binti yako, yeye akasema nimekuozesha, yeye akisema nimekubali, basi saa ile ile ndoa imeswihi. Athani la pili, ashuhudu ni ushahidi. Fala yasihu illa bihadrati shahidaini dhakaraini, haiswihi ndoa ila kwa kuhudhuria mashahidi wawili wanaume, huraini, waungwana wawili wasiwe watumwa, samiaini, wenye kusikia, baswiraini, wenye kuona, wawe na sifa hizo wasiwe watumwa, halafu wawe ni wenye kusikia na wasiwe ni vipofu. Arifaini, wenye kujua, bilisani lmutaaqidaini wawe ni wenye kujua ile lugha inayotumika kwa wale wanaofungishwa ndoa wawili. Waifahamu ile lugha, waisikie na waifahamu, kama ni Kiswahili, kama ni Kiingereza, kama ni Kiarabu, kama ni Kifaransa, wafahamu wale mashahidi kwamba hapo pasemwa nini. Sawa. Muslimaini adlaini, hao mashahidi hao wawili sifa zao wawe ni Waislamu wote wawili, tena waadilifu. Sawa. Haya, athalithu la tatu katika hizo nguzo za ndoa, nguzo ya tatu alwaliyu ni kupatikana walii. Fala yasihu illa biwaliyin dhakarin, haiswihi ndoa ila kwa walii, tena mwanaume, asiwe shangazi ya mtu, hapana.
Shangazi mtu hawezi kumwozesha binti. Anasema haitaswihi ndoa ila kwa walii mwanaume, tena dhakarin, ila kwa walii aliye mwanaume mukallafin, mwenye kukafiwa na sheria, manake aliyebaleghe. Sharti la walii lazima awe kwanza ni mwanaume, halafu awe ni baleghe, tena hurin, asiwe mtumwa, awe ni huru, halafu muslim, aliye Muislamu, adilin tam, adilin tena aliye maadilifu, halafu tamin nadhari, tamin nadhari, aliyetimia fikra, aliyetimia fikira zake, asiwe ni mento, asiwe ni taakhira. Fala wilayata limraatin waswabiin wa majnun, hapana uwalii kwa mwanamke, waswabii na mtoto mdogo, wa majnuni na mwenda wazimu, wa raqiqi na mtumwa, wa kafirin na kafiri kumtawalia Muislamu, wa fasiki na mtu fasiki, wa safihi na mtu mpumbavu. Hawa hawawezi kuwa mawalii. Wa mukhtali nadhari, na aliyetetereka fikira zake, biharamin kwa uzee, wa khabalin na ukichaa. Akasema wala yadhuru laama, lakini haudhuru upofu. Huu upofu sio, hauwezi ukadhuru kwa huyu walii. Sawa. Kwa hiyo anasema na hawa mawalii tutakuja kuwaeleza siku nyingine. Leo tuishie hapo billahi tabaraka wa taala. Katika darasa lijalo tutakuja kueleza hao mawalii kina nani.